Gharama nyingi ya ujenzi tunamshughulikia mwizi. Yaani ukitaka kujenga nyumba, mtu wa kwanza kumuwaza ni nani? Mwizi, kwamba atapita dirishani, unaweka machuma. Atapita mlango, unaweka magrii na manini. Atafanya hivi, unaweka na kamera. Atafanya hivi, unafuga na mbwa zikusaidie. Atafanya hivi, yaani unamuwaza mwizi. Unanunua mikufuli hilo, unanunua minini, yote unamhangaikia mwizi. Siku moja nilikuwa nawatania wachungaji, nikasema tunahubiri watu wote waokoke, lakini nataka nikwambie kama duniani yani watu wote watakuwa wameokoka, kuna maduka yatafungwa. Kuna maduka yatafanyaje? Yatafungwa. Sasa huyu anayeuza machuma atamuuzia nani? Kwa sababu hakuna haja ya machuma humo, tunaacha hewa hiyo inaingia, milango inaacha wazi, hakuna haja ya rocks za ku nani, hamna shida. Wala wauza maduka watakosa kazi. Kwa sababu hakuna haja. Unaweka mtu akuuza nini? Unapanga vitu vyako, unaweka bei, mtu anakuja na hela, anaacha kwa box, anachukua kitu anaenda. Hakuna haja ya kukaa pale na mtu wa duka. Unaenda pale kwenye kituo cha mafuta, unabonyeza, naweka lita kadhaa, unaweka unaacha hela kwa kibox, wewe unaenda na gari. Sasa mtu anakaa hapo anamuuzia nani? Hizi daladala zisingekuwa na makanga, hizi matatu. Huyu wa kuokota hela za nini? We mwenyewe ukiingia unalipa, mahali pa kushuka unafungua mlango unashuka, dereva ni kuendesha tu. Maana najua sijabeba mwizi, sijabeba jambazi. Yaani mule ndani kwenye nyumba yenu hata vitu msingekuwa mnaficha. Sasa hivi kuna watu makufuri mpaka kwenye freezer. Mtu anajua kabisa watoto wataiba soda, wataiba juice. Na nilikuwa nawaambia mahali fulani nilikuwa nahubiri mwezi uliopita, nikasema kipimo cha kwamba we ni masikini ni namna unavyofunga freezer yako. Huwezi kwenda kwenye nyumba ya tajiri ukakuta freezer imefungwa. Inafungwaje? Kwa sababu matajiri wanahamasisha watoto wanywe, ware. Sisi masikini ndio tunafunga freezer. Yaani unafungia soda zisinyweke, unafungua mboga mtu asile, unafungia nyama, masikini ni tabu. Unapiga mtoto amekula wali kuku eti mwizi nyumbani kwao. Masikini mbaya sana. Amen. Kwa hiyo kama watu wote wangekuwa waaminifu, shida zingekuwa za nini? Wanajeshi tungekuwa nao kwa ajili ya kupamba sherehe. Kama kuna sherehe ndio wapige, lakini hawaendi kulinda kokote. Mabenki yako huru kabisa, unaweza ukamwachia yule benka pale, hela zangu hizi mtaniwekea, akaunti yangu ni hii, mimi nawahi mahali. Wanakuhesabia, wanakuwekea, unazikuta tu chuchu. Lakini siku hizi hata yule wa benki anahesabu na wewe unaangalia. Maana mwizi anaweza kawa yeye. Zamani walikuwa wanadondosha noti, anahesabu inaenda, anasema laki hizi ziko 280,000. Ilikuwa 200,000, hesabu. Kumbe noti mbili zishaanguka huko. Ndio mwisho wakaleta vile vimashine, wanakugeuzia na wewe, maana hamuaminiani yeye na hata mashine yenyewe huiamini sawa sawa. Unaangalia ta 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 ta, unasema okay, yeah. Hatuaminiani. Fikiria, nenda benki, hata zile kalamu za kuandikia zimefunga kamba. Yaani unakuja kuweka hela nyingi, lakini hata hiyo kalamu yao isibebwe na mtu, imefungwa kamba. Au huko Kenya wafungi, zimefungwa. Maana watu walikuwa wanaandika, anachomeka, anaenda. Wakaona sasa kwa siku box limeisha nani, tafuta kamba. Zimefungwa. Fikiria kalamu inafungwa benki. Unaenda kwenye mahoteli haya hizi ndogo ndogo, wamekata zile silipa, zimekatwa, zimekaa kama samaki.
Wanasema ukiondoka nayo watu wote wajue ulibeba. Unaenda hoteli zingine wameweka tofauti tofauti, ya blue na ya kijani. Unaenda nyingine ya blue na ya kijani. Wanasema kama utabeba rangi tofauti nenda nazo. Walipoona watu wanaondoka mpaka na mashuka wameyagonga mihuri, kwamba hata ukijifunika ujue tu ila hoteli fulani. Mpaka hospitali mashuka yameandikwa afya. Sio kwamba wanapenda, wagonjwa walikuwa wanaondoka nayo. Sasa kama mtu anafika mahali anaiba mpaka hivyo, wengine hata wakienda hoteli wanabeba na vile zile nani. Anaondoka na kakopo, anaweka mfukoni kakopo. Wengine zile nani mnaita nini huku nyie? Safi, safi. Sisi kwetu tunaita tishu, nyie mnaita safi sa. Mtu anabeba anaweka mfukoni. Ndio maana siku hizi hawaweki nyingi pale mezani, wanaweka kidogo kwa sababu zinaweza zikaondoka wakati wote. Hawa ndio viumbe. Ha? Mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe Mungu anipe neema. Kwa ndio maana tunapoleta mafundisho haya ni ili tupunguziane mizigo. Ndio maana wiki mbili zilizopita, wiki nani hizo zilizopita huko, nilikuwa na kasomo kanasema nina safari ndefu na wewe usinisumbue. Ndio kilikuwa kichwa cha somo. Tulisoma ile kitabu kile cha Wagalatia 6 mstari ule wa 8, 9 mpaka 10 pale. Hasa ule 9 na 10. Anasema tena tusichoke kutenda nini? Mema, tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Si ndio? Sasa anaposema tena tusichoke katika kutenda mema, tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Sasa swali langu lilikuwa, mtu anaweza kachoka bila kuchoshwa? Maana amesema tusichoke kutenda mema, ile Wagalatia 6:9 na 10. Tena tusichoke kutenda mema kwa sababu tutavuna kwa wakati wake tusipozimia. Ni kuna maneno mawili, kuna kuchoka na kuzimia. Sasa mtu anaweza akachoka bila kuchoshwa. Ndio mimi ni angekuwepo Paulo ningemwambia unatupa kazi ngumu ya tusichoke wakati tunaishi na wachoshaji. Unakosaje kuchoka wakati tunaishi na wachoshaji? Unakosaje kuzimia wakati tunaishi na wazimishaji? Kuna somo nafundisha wale wanaofuatilia mitandaoni, kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Kiumbe kinaitwa binadamu ambacho nilisema juzi Mungu amekitengenezea jehanamu, lakini akiogopi. Ili Ruto akae nacho, ameleta tia gasi, mabomu, mabunduki, sijui prison, sijui police station, vyote hivyo vimkunje huyu mtu ili Ruto aweze kusanya kodi, awaongoze, awajengee barabara, awaletee nini, paka watishiwe, lakini ameweza. Alafu wewe unakaa na hicho kiumbe, huna bomu, huna tia gasi, huna polisi, huna magereza, huna nini, unakaa nacho hapo kwa nyumba kutoka Januari mpaka Disemba. Kwa nini usicelebrate? Kwa nini usiseme nafsi leo tusherekee kuishi na viumbe hawa? Uiambie kabisa, mwili wangu natafuta kuku mzima ule peke yako, natafuta nyama choma ule peke yako. Unafikiri vipi? Mwangalie kwanza jirani yako sura alivyokaa. Amekaa mkao wa kucause problem. Amekaa mkao wa kusumbua moyo. Alafu nakaa naye. Hebu jipige kifua, sema I'm genius. Ndio, sio kitu rahisi. Kwa hiyo tunapohubiri na kufundisha, lengo letu wewe kiumbe uwe yule Mungu aliyesema na tuumbe kwa mfano wetu. Uwe mfano wa Mungu, ndo usitusumbue.
Moja niliongea maneno magumu, nafikiri nilikuwa Kongo. Niliongea maneno magumu, sasa tukaweka na mtandaoni. Watu wakaniambia, "Pastor, punguza ukali wa maneno." Nikasema kuna wakati viumbe hivi vinanilazimisha kutumia maneno magumu. Nilisema kukaa na kiumbe hakijaokoka sawa sawa, hakimjui Mungu sawa sawa. Unasema twende kanisa, hakitaki. Tufanye maombi, hakitaki. Maisha yake ni mabaya, alafu unaishi naye. Nikasema unaishi na snake, nyoka ambaye atakung'ata wakati wowote, kwa sababu kuna bahati mbaya utamgusa mkia, kitakachofuata nini? Ndio maana kuna watu tunaishi nao wametuzesha kabla ya wakati. Mwangalie jirani yako, muulize, hii ni afya yako kweli au kuna watu wanakukondesha? Kuna watu wana sura za miaka 60 wakati wana miaka 30. Wanaomzesha na kumpa mawazo ni viumbe vinaitwa nani? Kuishi navyo ni shida. Kwa hiyo tunapohubiri tunataka hili neno likunyoshe ili wenzio tupumzike, tusisumbuke na wewe. Maana kuna tabia unafanya paka zina hujawahi kuona kuna wakati una lose appetite kwa sababu ya maneno yao makali. Alafu bahati mbaya nilikuwa nawafundisha watu mambo ya saikolojia, nasema be flexible, kwa sababu kuishi na kiumbe hiki ukiwa serious kitakuua kabla ya wakati. Hawa viumbe ishi nao, lakini usiwe serious nao. Usiamini kila kitu. Anaweza hata katukana tusi ambalo hata yeye mwenyewe hajui limetokea wapi. Sasa wewe una panic, yani mimi ananiambia hivi, yeye mwenyewe amesahau. Anakurushia maneno, una lose appetite. Yeye anakula, anakunywa soda baridi, anakula na kijiti anakuja nacho mbele yako. Anakurushia maneno, unakosa mpaka hamu ya kulala. Yeye yuko hapo anakoroma kama jeneta ya kanisa. Amekukwaza, yeye hana habari. Ndio maana niliwaambia usifuatilie sio kila maneno anayokutamkia ukafikiri yako serious. Niliwaambia binadamu ndio kiumbe pekee duniani hakijawahi na hakitakaa kiwe serious. Hawako serious wanadamu hawa. Mnasikia wachungaji? Usifikirie unachunga watu wako serious, watakuacha peke yako na madhabahu. Hawako serious. Ndio maana nilikuwa nasema na wachungaji nikawaambia usihesabu memba walio kanisani ukafikiri wote ni wa kwako. Kuna watu wamekuja wakutie moyo kwa muda, alafu wataenda. Na usiwasumbue. Amen. Ndio maana kuna wakati, jamani, tuweke semina, ndio. Tumwalike Mgogo, ya. Mtakuwepo, yeah. Aje, ndio. Semina imeanza, hayupo. Baada ya semina nakupigia simu, Pastor, watu walikuja. Unamuuliza watu akina nani sina pamoja na wewe? Halafu anasema, unajua kanisa letu aliko serious kwa kweli. Yaani kwenye semina ya Mgogo wanakosa. Unamuuliza wewe, mi sema tu nilishikana, lakini hawa ndio viumbe. Hujawahi kuona mama unapika chakula, unahangaika, mume wako afurahi. Anafika hapo hata shukrani hamna. Hata mbwa inamshinda. Mbwa ikipewa kitu inashukuru, inatikisa mkia kwamba asante. Hata nguruwe ukimpa kitu anaunguruma, anakushukuru. Lakini anafika pale anaanza kukosoa, chumvi, si nini. Mama usipaniki.
Kiache tu, kikiongea kikimaliza. Unashangaa amekula, amefagia sahani yote. Paka na utasikia niongeze kidogo. Ingawa chumvi imezidi lakini niongeze kidogo. Yaani ametukana alafu amekula kabisa. Usipanic. Ukiishi na kiumbe hiki, take easy. Take easy kila kitu. Usimwekee serious kwamba yani amesema hivi, yani amesema no. Watakuua kabla ya wakati. Niko nawaambia wenzenu, be flexible kama mti wa Christmas. Mti wa Christmas umeitwa mti wa Christmas kwa sababu haubebi snow. Marekani wakati ule wa Christmas mwezi wa 12 kuna snow inaanguka juu ya majumba, magari, vitu gani, miti, vyote vinachomeka. Lakini mti ule una survive kwa sababu snow ikija una bend, snow inashuka chini, wenyewe unainuka. Snow ikinani ina bend, snow inaenda chini, wenyewe unainuka. Haushindani na snow. Binadamu ni snow. Ukishindana nao watakuchoma. We akikuangushia neno, we ng'ombe kabisa, mwambie haya. Mimi najijua hata sijawahi kuwa ng'ombe. Ng'ombe na mimi tuko tofauti kabisa kabisa kabisa. Vinginevyo nitakupeleka India ukatibiwe macho utofautishe kati ya ng'ombe na mtu. Mimi sio ng'ombe. Sasa leo unaanza kusema, hey, mimi ng'ombe, mimi ng'ombe. Ina maana hata wewe mwenyewe hujijui. Amen. Unanielewa? Yaani kuishi na kiumbe hiki, nataka nikwambie, kaa nacho kwa mahesabu. Hakijawahi kuwa nini? Serious. Ndio maana unamletea mke wako zawadi yule, hey my baby, surprise, surprise. Unafikiria atashangilia. Anachukua anasema, hii nguo hata mama Mungai anayo, si nani anayo. Sasa tunakuwa kama uniform ya shule. Hey, unavunjika moyo. Unasema sasa ngoja nikamletea ambayo hajavaa mtu. Atakuwa yeye peke yake. Unamletea, anakuuliza, kwani kuna mtu yote umemuona nayo? Unasema hapana, wewe ndio wa kwanza. Ukiona watu hawajanunua sio nzuri. Ulimletea waliovaa, akasema tutakuwa uniform. Ukamletea awe unique, anasema kwa nini watu hawajavaa? Sasa usivunjike moyo. Siku nyingine mpeleke yeye mwenyewe, mwambie chagua. Kwa sababu ni kiumbe Mungu amekupa. Amen. Unamletea nyama, anasema umeleta na mifupa, kwani tumefuga dogi? Unamletea ambayo haina mifupa, nyama gani haina mifupa, supu haiwi nzuri. Usichoke. Ndio maana Paulo anasema basi msichoke kutenda nini? Anawajua viumbe hawa ni wachoshaji. Wanakuchosha. Ndio maana mpaka leo umejaza watu moyoni, ndio wanakutesa. Hey, wifi alisema hivi, uncle alisema hivi, si jirani, si nani, mwana nini hivi, unateseka nao. Umewabeba wani? Kuanzia leo delete wote moyoni. Delete wote moyoni. Wauache. Moyo wako sio dustbin ya kuwabeba wao. Be flexible. Uwe, yani hawa viumbe usiwaweke sana. Usizingatie matusi yao, insult zao, usiziweke sana. Yaani akifyatua fyu, mwambie tu haya, hilo bend nimeliacha mimi, niko sawa. Sitaki kulibeba. Mimi sio pick up ya kubeba matatizo ya watu. Kwa sababu nilikwambia dunia hii miaka yetu sio mingi sana. Umeishi miaka mingi 80. Umeishi mpaka wanakuombea ufe 90. Miaka yetu ni michache. Muulize jirani yako, imebaki mingapi kufika 80? Ni michache.
Wengine imebaki 30, wengine 40. Sasa hiyo miaka michache ndio watu wakuue kabla. Paka wengine unazira kabisa, mama kabisa nazira, amepika chakula, kinafika mezani ni mwanaume linamuongelesha neno moja, najua kwa sababu tumepika nyama, kula mwenyewe. Yaani wewe umeteseka na moshi na nini, unaliziria li mtu alijateseka. Au kwa sababu mume wako amezira na wewe na mimi ni siri. Wewe umejua alikotoka. Kuna mingine imechoma nyama choma huko, imekuja tumbo liko ndi, anakuja kuleta kisirani ndani. Kura. Akisema mimi nazira chakula siri, tena siku hiyo usile sebuleni. Ukale pale pale kitandani. Mwambie umelala, sogea huko mimi nataka kula. Usiukalia, mwambie chakula akishuki kama sikuoni. Alafu ugeukie huku, mimi unaona anavyokula. Ateseke na harufu, si anajidai amezira. Vitu vingine take easy. Kuna matusi mengine mtu anakutukana. Nimesema hapa mtu anakuambia we ng'ombe kabisa. Usichukie, mwambie hilo ni tusi la familia. Sauti hiyo ni ya familia. Umeniita mimi nani? Ng'ombe. Okay? Nakumbuka kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18. Mungu anasema nitakupa msaidizi wa kufanana naye. Sasa kama mimi ng'ombe, ndio maana Mungu ni wa ajabu. Ameziunganisha ng'ombe mbili, zinakaa pamoja, zinazaa watoto, zinaendelea. Kwa hiyo hujakosea, ili tusi la familia. Kwa sababu kama mimi ng'ombe, aliyetangulia kwa ng'ombe ni nani? Si wewe ulikuwa ng'ombe dume ukatafuta ng'ombe jike. Sasa una panic nini? We jinga kabisa, si kichaa nini? Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Zaburi, Ayubu alikuwa too wise. Unajua Ayubu alisemaje? Wakati mke wake anasema mtukane Mungu wako ufanyeje? Ufe. Ayubu hakusema wewe ni mpumbavu. Hakumuita foolish. Akasema you are talking like a man, a foolish woman. Hakusema wewe ni foolish. Akasema unaongea kama mmoja wa wanawake wapumbavu. Maana yake wewe sio mpumbavu, ila umeongea kama. Kwa sababu angesema wewe ni mpumbavu, maana yake angemaanisha mpumbavu alioa pumbavu mwenzake. Sasa ili akwepe Ayubu asiwe mmoja wa wapumbavu, akasema unaongea kama, you are talking like. Lakini ukweli yule mwanamke si alikuwa mpumbavu kabisa, lakini alikwepa. Amen. Sasa tunapokufundisha haya, tunaitafuta ile sura ambayo Mungu alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale. Tunajua ukiwa na mfano wa Mungu, sura ya Mungu, manake tabia za kimungu zikiwa ndani yako, utatupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Sisi tunachopambana nacho hapa ni kukuchonga na mahubiri, usitusumbue. Maana tuna safari ndefu na wewe. Au mwenzetu tuna mpango wa kufa. Kwa sababu hata sura yako haionyeshi kama unatamani mbinguni. Wangapi wanatamani kwenda mbinguni? Tuwaombee waondoke usiku wa leo. Wangapi? Nataka muende mkapumzike. Kumbe wote mnaimbaga nyimbo natamani kwenda mbinguni, kumbe unatamani ugali. Unatamani ule ugali wa Ruai. Amen. Sasa kama hutaki kuwahi, maana yake unataka kukaa na sisi. Sasa kama maisha yako yatakuwa ya hovyo, sisi utatutesa. Tutakaa na wewe kwa tabu. Na sisi hatupo duniani kuteswa na wewe.
Sisi tunatakiwa tuteswe na magonjwa, tuyakemee, tuyapeleke hospitali. Tuteswe na njaa, tupike ugali tule nyamaze. Tuteswe na jua, tutafute miamvuli tujifunike. Tuteswe na mvua, tujifunike isitunyeshe. Tuteswe na baridi, tutafute masweta tuvae. Tuteswe na wewe tena. Muulize jirani yako, hivi tukiteswa na wewe ni kitu gani ambacho kitatusaidia sasa? Maana mvua tunajifunika, joto tunavaa sweta, njaa tunakula chakula. Na wewe ukitutesa tutafanya nini sasa? Hakuna mbadala. Wewe ndio furaha yetu. Amen. Mwimbaji mmoja aliimba, nataka nifanyike baraka kwa watu. Kwa nini afanyike baraka? Yaani asiwe mtesaji wa nafsi zingine. Lakini sasa hivi tunaishi na watu kazi yake kama hajatesa mtu halali. Ndio maana kuna wakati unakuta tu mtu mko ndani amebadilika sura. We nini uniache? Unajiuliza nimekukosea sasa uniache? Ni sawa, wanafalsafa na wanasaikolojia wanasema ni sawa. Kwa mfano wanasema wanawake wana siku kama 10 na kitu, 15 za furaha kwa mwezi. Wana siku zingine 15 za vurugu. Yaani ukiona tu mwanamke ukikaa naye ujue tu kuna siku za vurugu na siku za amani. Kuna hujawahi kuona nyinyi ambao mko na wake, kuna siku kama mama kanafurahi kabibi. Yaani unakuta kila wakati baby baby si nani. Usifikirie katakaa hivyo mpaka siku 30. Kama kuna vitu navitaka kwake, tumia wakati huo. Kwa sababu muda utakuja ambapo utashangaa tu kamebadilika rangi. Yaani hujamkosea, yaani hata anaanzia ukorofi tu sasikia nawa. Mimi nimechoka kusimama hapa. Saa ngapi ndio umeleta maji? Anatafuta ukorofi, anatafuta ukorofi. Kama ndio umelala, akatoa mguu huo. Sika kaka. Unajiuliza sasa amevurugika tu kabisa. Yaani unakula wali kakadondokea mezani, ulage kwa ustaarabu, sio kuchafucha nani hapo. Mbona siku zote nadondosha? Umefika wakati wake. Kwa hiyo wakati huo kaa nako kwa chonjo. Kipindi hicho ndio hela ziwe karibu. Yaani ukiona kama shika 1000, ya nini? Tumia. Unakarudisha kwenye moli mudi yake. Mama, haleluya. Sijui tutengeneze vibao vile vikadi vya kuvaa. Siku mkifika hamna mudi, muwe mnavaa vile kwamba mume wako ajue kabisa kwamba sasa tayari kameshafika wakati wake. Wamama hai. Hivi lakini huwa mnajifahamu? Au hata hivi naongea unasema mimi wapi? Eh? Inawezekana hata hivi naongea, yani na wewe unanishangaa, unasema pastor naongea kitu gani? Mimi. Lakini kwa taarifa yako ngoja nikwambie, tuna siku zaidi ya 10 ya kuteseka na wewe, ambayo unabadilika, vitoto vinakula makofi hayana utaratibu. Yaani mule ndani katoto hata kusema chukua chumvi, pa leta chumvi, unaniangalia. Sijui katoto kanajiuliza, my mom why? Why nini? Kichwa kama baba yako. Sasa mimi kichwa kikifanana na baba si ndio vizuri? Hautahangaika na DNA. Haini kama mama kana wao hawajioni. Wanafikiria wanakuwa wakati wote. Nikisema hivi sina maana sisi nyie mna nafuu yenu nyie mna siku hizo 10 na kitu za vurugu, za amani, zingine 10 na za vurugu. Sisi wanasaikolojia wanasema mwanaume siku zote anatafuta matatizo. Akiingia ndani kama hajapiga makelele hajisikii raha. Yaani akitoka safari, akiingia ndani anaanza kutafuta shida.
Akikosa anaweza kahamia kwenye TV. Mmeweka sauti kubwa kama studio. Mnapunguza, akikaa kitulia utasikia nipe remote. Yaani tuongeze sauti. Yaani ameshatimiza. Anaweza hata kafoka mpaka sahani. Hii sahani nani ameweka hapa? Sahani iko nyumbani kwao. Kwani sasa kuna shida gani? Umeikuta kwa jirani? Yaani mpaka unajiuliza huyu baba karudi na shetani. Sisi ndivyo tulivyo. Tupokee kama tulivyo. Kuna wakati kabisa unamwambia, oh honey, karibu. Pole na kazi. Mbona uongei? Ulitaka niongeeje? Ulitaka ni Kwa hiyo wewe mpokee tu. Yaani nakwambia hii saikolojia ili hawa viumbe wasikusumbue. Ukisema pole na kazi akitika, wewe mwambie tu chai hii hapa. Haya, nikuwekee vingapi? Koroga tu, ikinywa hiyo nguruwe yako. Mwisho nashangaa imebadilika, inaanza kusema mmeshindaje? Maana muda wa kuleta matatizo umeisha. Wanaume mnajionaga lakini au mnaona ni kawaida tu, hata nyie hamjioni. Mnajikuta tu unafoka foka tu, mara unauliza watoto, we ulienda shule? Wakati ulimuona wakati anaenda, ulifikiria amerudia wapi? Unaanza kujifanya mwalimu wake wa kukagua homework. Waliwapa homework. Umefanya? Basi mama, wamenipa lakini basi unisaidie. Nani? Sasa uliulizia za nini wakati huwezi kumsaidia? Mwangalie tena jirani yako, mwambie kuishi na wewe Mungu anipe neema. Haleluya. Vipi kichwa chako kinafunguka? Kichwa chako kinafunguka. Sasa hivi visirani vitapungua, si ndio? Makasiriko yatapungua. Kulala na njaa utaacha sasa. Hii maana sasa hivi wale waliokuwa na kulaza na njaa, Mungu ameshakwambia ni viumbe havijawahi kuwa serious. Haleluya. Uko na amani? Umeelewa kwa nini tunafundisha masomo haya? Kwa hiyo tunafundisha masomo haya ili utupunguzie mzigo wa kuishi na wewe. Tunatamani kukaa na watu simple, watu reachable, watu ambao ukimapproach, yani ukimfikia anafikika. Mtu ambaye nikiwa na shida naweza kujieleza. Umewahi kuziona familia zingine mama anatumia watoto kutoa taarifa? Baba yenu anaondoka, mwambie sukari imeisha. Mwambie hatuna mboga, hatuna sukari, hatuna kimya. Katoto baba, daddy, unasimama nini?
Mama amesema mboga, amesema sukari, vingine nimesahau.
Unarudi tena. We, eti umemtuma mtoto kufanya nini? Huyu mtoto naye ana kichwa kigumu. We, umeshinda kushika sukari mboga. Wakati baba na mama walipotoka wote chumbani. Lakini mama hawezi kumueleza. Jitu sio reachable. Mama anaweza kawa anahangaika kupresent mahitaji yake kwa mume wake kabisa wa ndoa. Baba anatoka nje, anatoka naye. Anaingia, anaingia naye. Baba anasema, mbona unanifuata fuata? Mbona unanifuata fuata? Mimi niwahi kuiona familia ambayo mama anaandika mahitaji kwa karatasi. Anaandika chumvi, mboga, nini, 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 anaandika. Alafu anamwambia mume wake, kuna vitu hapa vinatakiwa, sijui ujisomee mwenyewe. Lakini ukiwa na mume reachable ambaye unaweza kumfikia, si unakuwa huru wa kumwambia, si ndio? Lakini haya nawaambia labda wale wanaofuatia mtandaoni, sio wanawake wa Kenya. Mwanamke wa Kenya aone aibu Kwanza naweza ka present amekukunja na shati. Kwamba wewe unaenda wapi? Mboga nini nini. Wanawake wa Kenya hai. Eti unamwogopa mwenzako? Unasema we, nianzie wapi? Mtu tumezaa naye watoto, sasa anaondoka bila mboga watoto, bila nini? Wajanja wanawake wa Kenya wanatumia care of watoto. Sasa unaondoka watoto wako mboga, watoto wako nini? Kumbe na yeye yuko humo humo. Kwa hiyo tunafundisha haya mafundisho simple. Ndio maana niliwaambia mimi sifundishi vitu vizito vizito. Tu vitu tudogo tudogo ambacho ndicho tunaharibu familia. Kwa sababu haya mambo mazito nimekwambia na nimewaachia hawa. Hawa ndio watahubiri mizimu, sijui upenyo through, sijui breakthrough, sijui nini. Hawa ndio watahubiri hawa hayo mazito mazito yale. Hatua 7 za kufunga, hatua 7 za kumfikia Mungu, stages, strategic. Hayo ndio wanafundisha hawa. Mimi nashughulika na kisirani chako. Kisirani chako ambacho kimefanywa unakimbia nyumba, unazira chumba, unazira watoto, unazira. Mimi ndio nashughulika nacho. Kichwa chako kinyoke, utupunguzie mzigo wa kuishi na wewe. Amen. Wangapi wanasema mzee tumekusikia? Mmenisikia? Sio tu kusikia, mmenielewa. Hautasumbuka tena. Hawa viumbe hawatakufanya ufe kabla ya wakati. Si ndio? Yaani unajua hii dunia ni simple. Kinachokutesa uko serious na watu wasio serious. Ndio maana tukiendesha gari barabarani, ukifanya nini, we elewa na pishana na watu hawako serious. Amen. Mnasikia wachungaji? Panic. Ibada saa 2 wanakuja saa 4. Tena wanakuja bila shida. Unajaribu hata kumuuliza we mbona umechelewa? Anasema pastor, shukuru nimekuja. Nilishikana. Unawaambia jamani, sasa tutoe sadaka. Mwingine anakuangalia. Sio kwamba hana hela, anakuangalia tu. Jamani kipindi cha tithe. Sasa we wapi? Nani? Ndio maana nilikuwa nawaambia wenzenu juzi, pastor, ukiona watu wamekuja kuleta tithe, nasikia rafiki yangu, ukiona Wakristo wameleta tithe mbele, fungu la 10, shukuru Mungu. Kwa sababu Mungu mwenyewe analalamika walikuwa wanamuibia. Kitabu cha Malaki anasema wameniibia zaka, wameniibia. Sasa Mungu analalamika kuibiwa, alafu wewe unategemea wakuletee. Kwa ndio maana wakipita wawili watatu, sema Baba, miongoni mwa wezi wamekuja mbele watatu wanne. Hawa ndio viumbe, hawako serious. Tutoe sadaka, hawatoi. Lakini akiumwa anataka sadaka zimsaidie. Pastor, naumwa. Kwa nini mniazime sadaka? Ye mwenyewe hatoi. Ai. Unaenda kumuona umebeba box la juice. Yaani ile church box moja. Utafikiri yeye ndio anaona sana wagonjwa sana. Ulitaka tukubebe katoni yote, unafikiri unaumwa peke yako.